Kauli ya waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi kuhusu kurejeshwa kwa ushuru wa nguo za mitumba imezua hisia tofauti miongoni mwa wanabiashara na wananchi wanaotegemea bidhaa hizo kwa bei nafuu.
Mimi naweza oppose kwa sababu the more tax imekuwa juu, sisi wenye tunanunua bei itaongezeka and they will be expensive. Yeah.
John Mbadi amesema serikali inapanga kurejesha ushuru wa nguo za mitumba baada ya pendekezo hilo kuondolewa katika mswada wa fedha wa mwaka 2026 na bunge la kitaifa. Mbadi amesema baadhi ya vipengele vya mswada huo vimekuwa vikitafsiriwa vibaya kwa lengo la kuwapotosha wananchi.
And as a government that listens to public participation, to Kenyans, we believed that that was the right way to go. And that is the proposal that we took to the National Assembly, but unfortunately it has been dropped. But I still want to insist that that particular provision, we will recommend to Parliament to bring it back as an amendment because it is addressing an industry problem.
Aidha, waziri huyo amesisitiza kuwa hakuna ushuru mpya uliowekwa kwa simu za mikononi wala maji ya chupa, akiongeza kuwa pendekezo la ushuru wa mitumba lililotokana na wadau wa sekta hiyo waliotaka mfumo wa ushuru kurahisishwa.
Probably most of those who sells mitumba clothes, most of them will just have to close the business, and for the others, the price will go higher, and most of the people won't be able to buy the mitumba clothes.
Hata hivyo, baadhi ya wanabiashara na wananchi wameeleza hofu kuwa ushuru huo unaweza kuongeza gharama ya maisha huku bei ya nguo ikitarajiwa kupanda.
Mitumba clothes are really cheap and ziko very available compared to the other clothes za duka and all. So it's because they are cheap and really available. Yeah.
Wengi wanasema biashara ya mitumba huwasaidia maelfu ya familia kupata kipato pamoja na kuwapatia wananchi nguo kwa bei nafuu.
Hatua ya serikali inayopendekeza kurejeshwa kwa ushuru wa nguo za mitumba imeendelea kuzua mjadala katikati ya wananchi na wanabiashara wanaotegemea nguo hizo kwa bei nafuu. Nikiripotia runinga ya TAS, kaunti ya Kiambu, Thika, Peterson Macharia.